Nini huwa kinatokea kwa mtu ambaye huwa anatembea na Mungu? Si umeona huyu mtu anakuwa na ushirika, eh? Tumeona pale juu anaishi kwa imani, anaenda kwa imani kama Waebrania alivyozungumza. Bwana asifiwe. Sasa unajua nini huwa kinafuatia kwa huyu mtu? Mara zote mtu ambaye anatembea na Mungu kwa kawaida huwaga haongozwi na ufahamu wake wala akili zake wala usomi wake wala namna ya jinsi alivyo wala mazingira jinsi yalivyo. Yeye kwa kawaida huwa anaongozwa na yeye huwa anaongozwa na Mungu. Na tutakapofika kwenye nafasi ya sisi kuongozwa na Mungu, hutafanya yale ambayo yanatoka katika ufahamu wako au kutokana na elimu yako ulio nayo. Ndio kwa maana sasa hivi vijana wengi, wasichana wengi wanapata tabu sana. Nini? Akifika mahali anataka kuolewa, anaanza kujiuliza, huyu anayenioa ana degree ngapi? Ana sabufa? Ana flat screen ya inchi ngapi kwa inchi ngapi? Jamani, maneno yanayosema ni ya uongo. Eti jamani, kweli sio kweli? Sasa mimi nashangaa, wewe unampangia mwenzako haya, eh? Wewe unavyo? Kwa nini usiishi kwa imani kwamba hivi vitu tutavipata? Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ina maana kwamba tutaongozwa na Mungu. Mtu ambaye anatembea na Mungu kwa kawaida wakati wote huwa anaongozwa na Mungu, au hafanyi eti kwa sababu nitarudishiwa. Huwa anafanya kwa sababu ya maslahi ya Mungu, kwamba Mungu amemwambia afanye. Ndio inavyokuwa. Huko ndio kutembea na Mungu. Inapofika kwenye kiwango cha kutembea na Mungu, ina maana kwamba hufanyi wewe mambo yako unayoyataka wewe mwenyewe. Utafanya yale mambo ambayo Mungu anapenda uyafanye. Sasa mambo gani ambayo Mungu anayapenda wewe uyafanye? Sasa kuna vitu vingine ndio vitu vya kawaida tu vya kujiuliza. Hivi kama kweli ni Wapentekoste, ni kweli tumeokoka, kutembea na Mungu ndio unaongozwa kumchukia ndugu yako? Hiki ndio kitu ambacho shetani hapa ametuvuruga. Ametupaka mafuta vizuri tuonekane kwamba tuko vizuri na Mungu, lakini kumbe tuna changamoto. Na ndio katika maeneo haya ambayo ndio yanatusumbua. Tunashindwa kujitoa wazima wazima, kutumia muda wetu wote kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Kujimimina kwa Mungu. Hebu fungua Biblia yako tuangalie ile Amosi 3 mstari wa 3. Bwana asifiwe.
Musa anauliza hivi, je, watu wawili wanaweza wakatembea pamoja wasipopatana? Wasipokubaliana? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anauliza hili swali? Ukisoma Biblia kwenye yale makanisa saba, mojawapo katika yale makanisa ya Ufunuo, unakuta Yesu anazungumza hivi, mtumishi wangu mwaminifu Antipas ambaye ameuawa, ambapo ndipo kuna kiti cha enzi cha nani? Cha Shetani. Tunatakiwa kuamua. Unajua hakuna kitu kibaya kama unakuja nyumbani mwa Mungu, kesho unaenda kwa mganga wa kienyeji. Lile kanisa la kwenye Ufunuo shida yake ndio ilikuwa hiyo. Wao kanisani, lakini wanaenda kutoa sadaka kwa miungu, wanaenda kutoa sadaka kwa mashetani, alafu tena wanarudi wapi? Wanarudi tena wapi? Kanisani. Si mnaona Mariamu hapa aliposimulia, alipotoa ushuhuda, anaambiwa yule mama anaambiwa hivi, wewe tulikwambia uende kule. Yaani anaona yule mganga wa kienyeji katika ulimwengu, anaambia wewe tulikwambia sisi uende kule. Kumbe hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Kumbe ili tutembee na Mungu tunatakiwa kuamua. Enoko aliamua kutembea na Mungu, na ndipo Mungu akafika kwenye kiwango akasema huyu mtu hatakaa aone uharibifu. Bwana asifiwe. Sikilizeni wapendwa, mbingu ipo. Kwa umri wangu huu, mtu mmoja ambaye alikuwa anaishi maisha ambayo hayafai, alipofikia hatua anaumwa na anakaribia kuondoka, yule mtu alikuwa anapiga sana makelele, alikuwa anakaa anasema, jamani, jamani, moto, jamani, moto, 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 mnimwagie maji, mnimwagie maji. Wanamwagia maji, sema sasa afadhali. Biblia imetuambia hivi, matendo ya mtu huwa yanamtangulia. Kwa hiyo lazima tukubaliane kuamua kutembea na nani? Wewe binafsi, wewe kama mtu wa Mungu, wewe amua kutembea na nani? Na Mungu. Wewe usimwangalie mtu mwingine. Wewe jamani, kwanza hapa Jerusalem Temple ni mahali pa kufichama. Kwa hiyo ndio kichaka hiki cha kujifichia dhambi. Ukae tu mkimya, kumbe una mambo yako. Kwa hiyo kuna mtu alitoka akaenda kukufuata nyumbani, njoo hapa. Eti jamani. Yo. Mbona mniambie? Kuja wewe mwenyewe. Sasa kwa nini usitembee na Mungu? Tembea na Mungu.